Huu ufalme wa kijiji cha Pamba lazima ni uteke. Chief Ajebwe, hii ndiyo siku yako ya mwisho katika kijiji hiki cha Pamba. Wewe Chief Ajebwe, leo mambo yako kwisha. Lazima nirithi hicho kiti.
Chifu! Chifu! Nakufa!
Kwisha.
Chifu! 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 Chifu!
Chifu! Chifu! Chifu! Chifu!
Basi chifu, kwani unaniacha hivi? Chifu, ungeniambia. Chifu,
Kama kweli.
Ukatuacha hivi, ukaniacha. Chifu, nani mwenye atakuwa nani? Nani mwenye atakuwa chifu wewe? Chifu, ukatuacha chifu.
Chifu amekufa nani?
Chifu amka. Chifu, chifu amka. Chifu amka basi.
Kafanya hivi.
Chifu, nani ukaniacha tu hivyo.
Chifu, amekufa nani atakuwa chifu?
Ah, ungeniambia.
Chifu ameenda.
Lehera wangani.
Nini mzee? Amekuacha yo.
Na ule kijana wako wa mashavu, ule mtoto anatu kunywa maji leo.
Lakini mzee wangu amekufa kifo cha kutatanisha.
Mzee Baraka,
Ndio mzee wangu sakafu.
kunaenda kunuka. Lakini
Yaani hali haikaliki.
maji yashamwagika.
Yaani hayazeleki.
Hayawezi zoleka. Kijiji ya Pamba imepoteza mtu.
Hey, tena chief. Tena Jebwe.
Leo
Mzee Baraka. Ndio sakafu.
Mzee Baraka, tuende kikao.
Ndio sakafu. Hiyo kikao.
Wana vijiji wa Pamba mjambo.
Kwenda naweza. Sakasa. Sasa sakasa. Tutapatia nani kiti atuongoze? Sakasa. Haya angaleki, haya angaleki. Haya semwi. Ajebwe.
Hey!
Ajebwe.
Hey, hey. Ningejua nakufa, ningemwambia niachie shamba, niachie shamba. Watoto wake ni kichwa ngumu.
Sasa kwa watoto nani mwenye atarithi? Ayo, ayo, ayo.
Ajebwe. Ajebwe. Ajebwe.
Haya fanyike haya.
Ajebwe.
Tulia. Pole mzee yangu.
Zila akifika na nikunywe. Ajebwe. Ajebwe. Ajebwe.
Waonaje haya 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 haya. Yakufaje? Yakufaje?
Mzee zangu. Ngoja, mzee zangu tulia. Tulia. Mimi niuma. Tulia mzee wangu. Lakini maji yamemwagika.
Hayazoleki.
Hawezi zoleka. Tufanyaje? Tuangalie kitu gani tena kufuata. Kama mazishi ya Jebwe itakuwa imeisha kwa siku 3.
Zile.
Mzee zile.
Waonaje?
Wazee zangu, yametufika. Yametufika na itabidi tumekubali.
Haswa. Ndio ndio ndio.
Lakini ingawa kifo cha mzee kimekuwa cha kushtusha.
Naona cha kutatanisha.
Naona picha yake. Po. Mzee zile. Kulingana na desturi yetu, lazima tupate kiongozi kwa siku 3 baada ya mazishi tu.
Na sasa wazee wangu, mwaonaje mazishi? Tuandalie nini? Tuandae nini kwa kifo cha chifu Ajibwe?
Wazee. Wazee wenzangu.
Sema mzee zile.
Chief Ajebwe, jinsi mnaomjua, amekuwa chifu ambaye amefanya kazi kwa taadima na sheria zote za huu mji, na mazishi yake lazima yawe mazishi ya kufana.
Haswa ndio manake. Ndio, ndio. Haswa ndio hiyo.
Ndio hiyo. Na wazee wenzangu, najua hali ni ngumu, imetupata kwa kifo cha ghafla, lakini naomba Muweze kuvumilia na tuchukulie hili swala kama swala tu.
Ndio. Ndio.
Yo.
Wacha tumuzike na
Ajebwe.
heshima yake ili tumpe, ndiposa tuweze kupanga hii mazishi.
Kifo hakina huruma. Linda, nitakulinda. Kuna zile, kuna maji,
Heshima.
na uli.
Makiwa.
Wewe uli.
Makiwa.
Wewe uli.
Makiwa. Wenzangu, mpate kukaa. Mpate kukaa.
Sasa mzee Baraka, mzee Zile,
Ndio.
Ndio baba.
mzee Pendo, asanteni, vijana wamekuja.
Yeah.
Sasa mzee Zile, tuambie mzee alikuwa amesema nini, kwa sababu ni wewe tu uliongea na mzee jana kabla ya kifo chake.
Ndio. Naam. Wazee wenzangu, najua hii hali ni ngumu na hali pia imetupata kwa njia panda.
Ndio. Ndio, ndio.
Tuko tumetarajia kifo cha mzee kabisa, lakini kimetupata kwa ghafla.
Yeah.
Ndio, ndio.
Watoto wa mzee aliyekuwa Chief Kigogo, Makiwa na poleni sana kwa kumpoteza mzee aliyekuwa mpenda watu, mzee aliyejituma kwa kazi yake kama chief kuunganisha jamii, haswa kwa mji wetu wa Pamba. Amekuwa mzee wa maana sana, ama wazee wenzangu.
Ndio, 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 ndio. Ndio, haswa ndio hiyo.
Lakini kabla tujazika mzee, lazima kama wazee, jinsi tulivyokaa na mzee jana, alikuwa na maneno mengine mazuri ya kufanyia huu mji wa Pamba ambao nasikitika kupoteza.
Ndio.
Ni kama mzee alijua atakufa.
So jameni, wazee wenzangu, mkuwe na amani ndani ya roho zenu, na ili tunataka tutafute mtu mrithi wa hii kiti ya Pamba,
Kabisa kabisa.
Ndio.
ili hata tunapozika mzee tuweze kuwa na mtu ambaye atachukua usukani.
Ndio haswa. Ndio maana yake.
Kwa hivyo nataka kuwashukuruni sana kwa kuja kwenu kuomboleza mazishi ya mzee Chifu Ajebwe.
Ndio, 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 kijana. Ndio.
Sasa ningependelea kiti hiki kama mimi mwana mkuu nitarithi wazee.
Hapana, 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 haiwezekani.
Hapana, hapana. Hapana.
Wewe angalia kijana, kaa chini, nyamaza kijana.
Wazee mnanikemea.
Tulia, tulia kijana.
Mzee wako alisema kwamba wewe ulikuja na mama yako.
Huyu kijana mtukutu huyu.
Kaa chini waambiwe.
Haswa, kaa chini.
Kaa chini.
Wazee wamekwambia kaa chini.
Kaa chini.
Na ukisema huwezi, laana itatembea kwa juu ya kichwa, juu ya miti, kufikie pale utakuwa. Kijana mdogo na tabia.
Mzee mlikufa, lakini sijawahi kusikia venye mzee Sakasa amesema. Kakangu,
Wazee wenzangu,
Ndio, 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 ndio.
ni wazee wa
wazee wenzangu,
Ndio.
wasikize.
mzee Zile amesema mtoto anayerithi hiki kiti ni yule tu kutoka kwenye damu.
Kaa chini
Kaa chini
kijana, kaa chini utulie kidogo.
ama nikupige na mkwaju ukufe. Pia mimi baba yako.
Wazee wenzangu.
Vijana, heshima idumu.
Wazee wenzangu.
Heshima idumu.
Wazee wenzangu.
Yeah.
Ndio mzee.
Hii ni kifo cha kutatanisha. Lakini mimi naambia kulingana kimila na desturi katika kijiji cha Pamba kutoka kitambo, lazima hii kiti lazima kirithiwe na nani?
Cheka tu
Na mtoto mwenye damu.
Malengo. Malengo.
Ndio huyo.
Malengo.
Ndio huyo.
Sasa nawaambieni
Natuambiani.
Nini?
Watu ambia nini?
Natuambiani.
huyu mdogo wangu na mnataka kumpatia kiti cha rithi.
Hamna, wazee, keti chini.
Hakuna cha kubatisha wazee.
Hauna
Keti chini.
Utaketi chini.
Keti chini.
Keti chini.
Huu ufalme ni wangu.
Hamna, keti chini.
Hamna, kaa chini.
Keti chini. Wazee.
Hao ni wazee.
Wazee. Ndio, tulieni.
Asiye
Najua sisi si wageni kwa mji wa Pamba.
Ndio. Ndio.
Na kijana aliyekuja na mamake hawezi rithi kiti cha mzee
kabisa.
Ndio.
Haswa
na kuwa chifu wa hiki
Mzee Zile ndio.
zile ndio.
ukafuru mababu zetu.
Nawaambieni sasa, Mzee Pendo, Sakasa na Baraka, nataka kuambia kuwa mnaiona urithi huu
Rudisha chini.
Rudisha chini wewe.
Rudisha chini. Toka.
nje.
Mnataka toka.
Samahani. Sasa mnanitupa.
Kijana aina gani?
Alafu mnataka kusema ati akue chifu atanyanyasa watu.
Hawezi kuwa. Anaweza tu kuwa.
Malengo. Baba yako amekuwa mzee mzuri sana.
Ndio.
Na ukifuata njia za baba yako utakuwa kiongozi mzuri sana katika hiki kijiji.
Ndio. Ndio.
Sisi kama wazee, mzee Zile, mzee Baraka na mzee Pendo, hatuwezi pinga kama mzee wako amesema ni wewe.
Ndio.
Huyo kijana wenu ni kijana mubaya sana.
Vijana mchokozi.
Kweli. Sana sana sana.
Tukutane kikao kinachofuata kukuapisha wewe.
Asante. Nashukuru.
Asante sana.
Nashukuru wakuu. Nashukuru sana.
Ambia wazee maneno mazito mazito.
Ana adabu huyo.
Huyo
Kijana ana adabu.
Ana adabu.
kijana namuzika mbinguni, tamuzika mbinguni.
Asiyefunza atapata adabu.
Napata funzo na hawezi tuongoza, hawezi tuongoza. Kiti tumetoa mbali. Mimi nimepigania ukoloni wa hii kijiji cha Pamba. Mzungu akanipiga baruti.
Haya maneno gani haya?
Wazee, niliwaambia mbio mgambo kilia.
Ndio.
Ndio kuna jambo.
Kuna jambo.
Na siku njema huanza asubuhi.
Ndio manake.
Sasa leo wazee wenzangu, ndio hiyo baba.
Siku ya raha yenyewe.
Leo mbele zenu nina furaha isiyo kifani. Yaani kumuona tu Malengo mdogo Ajebwe akiapishwa kuchukua usukani.
Haswa manake. Leo leo matumbo ya mbuzi.
Mzee Majengo.
Leo matumbo ya mbuzi.
Sasa wazee zangu, mzee Zile, mzee Pendo, mzee Baraka, leo ni siku yenyewe tulikuwa tunangoja.
Ndio.
Tangu tupoteze mzee Ajebwe, tumekuwa na huzuni.
Ndio.
Kijiji cha Pamba kimekuwa na huzuni. Angalia wanawake wenye wamelia, wamejiuliza tutapata wapi kiongozi kama baba yake. Lakini leo tuko na Malengo. Sasa mzee Zile, tuendeleze kabla mtakatifu wa Pamba hajaingia.
Haswa ndio manake.
Tuendeleze kwenye kikao.
Wasema ukweli huyo.
Ndio, tuendeleze.
Atuendeleze huyo, atupatie desturi na kanuni.
Wazee,
Yeah.
mna hekima na maarifa mengi kwa hiki kijiji cha Pamba na nashukuru kwa ile mshikamano ambao umekuwepo ili kuteua Chief Malengo ambaye ni Ajebwe mdogo
Asante.
Ndio, ndio, ndio.
kurithi kiti cha babake, ili tupate kupata Ajebwe mpya atakayeongoza kijiji cha Pamba.
Ndio,
Malengo.
Malengo. Yeah.
Sasa wazee wenzangu, leo ndio ile siku ambayo Waswahili walinena wakisema kwamba ile nono huchinjwa leo.
Yes.
Na kweli nono nayo ishachinjwa.
Matumbo hayo.
Kumbuka nikiwa kijana, nikiwa na Chifu Ajebwe, tulikuwa tunakula vizuri, lakini mtoto wake pia ni mtoto wa tabia. Angalia venye anafanana baba yake.
Wangu.
Kimila na desturi za kuapisha
Lazima zitafuatwa.
lazima zifuatwe. Na sasa hivi nawaambia mtakatifu wa Pamba hawako njiani aje kwa shughuli za kuapisha.
Yeah. Ndio.
Mtakatifu wa Pamba anakuja.
Mtakatifu wa Pamba aja leo.
Yes.
Kumbe leo ni sherehe ya
Leo ni sherehe, nakwambia sherehe si sherehe.
Maneno
Mtakatifu wa Pamba ameingia wazee wenzangu.
Ajebwe. Karibu. Karibu
Mtakatifu wa Pamba, karibu.
Najua
Asante sana. Ndio. Lazima leo ufanye jambo.
Furaha si furaha.
Tabasamu si tabasamu.
Nakwambia. Wazee zangu. Nikiona ishara ya nyama nafurahi.
Mtakatifu wa Pamba ashafika.
Huyu akifika maneno yako swari.
Yako sawa.
Wazee zangu, wakati nilikuwa mrogi, yeye ndiye alinitoa. Mtakatifu wa Pamba, asante kwa kukuja kwa wito ambao tumekuita.
Asante sana.
Leo ni siku ya furaha.
Kabisa.
Furaha Nani asiyejua siku ya leo?
Kabisa. Kuna kila mtu anajua.
Kila mtu ajua.
Haswa.
Haswa. Ukishaona mtakatifu wa Pamba ashafika mahali hapa, jua kila kitu
Kiswari.
Leo matumbo lazima.
Asante sana. Sasa mtakatifu wa Pamba, hiki kijiji tumepata kiongozi mpya na unamtambua. Na
Malengo mwenyewe
Ndio haswa.
Ndio huyo. Unaona macho ya baba yake? Huyo ni mtoto anaitwa Malengo. Sasa
Malengo yai zuri ile.
Yai zuri ile alipasuki.
Kiongozi mzuri huyu kabisa huyu.
Sasa mtakatifu wa Pamba, tunakuachia kazi, fanya kazi yako, sisi tusherekee. Sawa.
Ndio. Ndio mtakatifu wa Pamba.
Wazee wenzangu.
Wazee wenzangu, lazima atafuatisha desturi na kanuni. Ndio manake
Kama nako ama mzee zile, Mzee Pendo nivo, Mzee Baraka.
Ndivyo. Ndivyo. Ndio.
Asante.
Ndio matumbo hayo.
Matumbo, matumbo. Leo nitakula maini.
Ni matumbo.
Nitakuachia mkia ya mbuzi. Leo mkia wa mbuzi.
Asante.
Tafadhali mimi niachie matumbo peke yako.
Wazee wenzangu, tumusikize mtakatifu wa Pamba.
Mtakatifu wa Pamba. Asante. Karibu.
Karibu.
Asante sana. Wazee, siku ya leo ni siku nzuri sana. Tunaenda kupata mwangaza katika kijiji cha Pamba. Baada ya mzee kufariki, najua wengi waliumia sana mioyoni.
Ndio. Ndio.
Lakini hilo lisikuwe tatizo. Tushapata kiongozi atakayerithi huo ufalme.
Asante Mwenyezi Mungu.
Wacha Mola abaki kuwa Mola. Kwa kijiji cha Pamba.
Asante.
Asante Mungu. Asante sana.
Sasa jinsi leo ilivyo siku ya kumwapisha Malengo kuwa ajibu mpya wa hiki kijiji cha Pamba, lazima tutapata taratibu za uapisho.
Ndio manake.
Na taratibu za uapisho natumai wazee mnazielewa.
Tunazitambua ama mzee Pendo?
Najua.
Mnazielewa tena moja baada ya nyingine.
Ndio. Tuko tayari, tuko tayari.
Sadakta sana. Tukianza kumwapisha Malengo wetu kama Chief Ajebu wa kijiji, lazima apige magoti kuonyesha ishara kwa miungu wetu. Magoti.
Mtoto mzuri. Mtoto anafaa ogope. Angalia macho.
Macho kama za babake.
Huyu kiongozi mzuri huyu. Lazima tumpe kiti cha babake akirithi, na natumai kwamba anaenda kuongoza wanapamba kwa njia ya haki.
Umelenga wenyewe.
Ndio hivyo. Sasa hii ndiyo nguo yake Ajebwe, na kabla hatujamvalisha hii nguo, lazima wazee mnaweka baraka hapa. Hii ndio hatua moja ya uapisho.
Aje kuongoze vizuri.
Ajebwe, Ajebwe, Ajebwe.
Vizuri, Ajebwe. Abdul Mulahi.
Asanteni sana. Ndio kumvisha vazi la uongozi. Piga magoti. Sasa ni wakati wa kumvisha taji Ajebwe mpya. Kwa Malengo huyu. Kama iliyo ada, baraka lazima.
Ajebwe.
Ajebwe.
Tumbo leo itaniua.
Hiyo ni furaha.
Furaha yake.
Leo tunalia machozi ya furaha.
Unajua penye mzee hapa kozi nini? Moto.
Moto.
Kijana Malengo, sikiliza kwa makini. Huu mkufu ni mkufu wa mababu. Huu mkufu kazi yake ni kuweka ulinzi katika ufalme wako. Utunze vyema kama ilivyo ada wazee baraka.
Ajebwe.
Wazee, kuna mkia. Huu mkia ni ishara ya uongozi. Atakapokuwa akitatua shida za wanakijiji, atakuwa anatumia huu mkia kutatua kila aina ya shida ya uongozi. Kama ilivyo ada, lazima ubarikiwe.
Ajebwe.
Ajebwe. Mtoto Malengo.
Leo Malengo ako na malengo mengi kwa kijiji.
Na hii kofia imemtoa tu kama Ajebwe mwenyewe.
Nakwambia amevalia tu kama babake.
Ndio manake.
Mwisho kabisa tunaenda kumkabidhi bakora. Hili ni bakora pia la uongozi, ishara tosha kwamba we ni Ajebwe mpya wa kijiji cha Pamba. Lazima wazee mkabariki bakora hii.
Ajebwe.
Sasa msikilize kwa makini.
Ndio.
Tumeshamvalisha nguo ya uongozi. Sasa hivi amekuwa kiongozi kamili wa kijiji cha Wanapamba.
Ajebwe.
Ajebwe. Ajebwe. Sasa naomba mzee mmoja ambaye ana umri zaidi kuliko wote tumshike huyu Malengo, tumkalishe kwenye kiti cha ufalme.
Ajebwe. Leo furaha.
Furaha.
Furaha mwanangu.
Nakwambia.
Nakwambia mzee wangu.
Tarudi nyumbani nimeshika.
Ashakalia kiti cha uongozi.
Ashakalia kiti cha ufalme wa Wanapamba na anaenda kuongoza Wanapamba kwa njia ya haki.
Ndio. Malengo
lisilokuwa na ubaguzi wowote.
Wazee wenzangu, ninatabasamu. Yaani moyoni naona tu raha tele.
Ndio maana wajua mbuzi matumbo.
Tumbo inaguruma.
Sasa wazee, tuna hatua moja ya mwisho kabisa. Sasa ni wakati wa kumtoa Ajebwe wetu mpya mbele ya wanakijiji wote.
Kijiji leo watafurahia. Watafurahia.
Mwenyewe. Unataka
tu.
Sadaka sana. Watu wa Pamba eh. Watu wa Pamba eh. Watu wa Pamba eh. Tumempata kiongozi mpya Malengo. Sasa ana swali kwa wanakijiji. Malengo amependeza hajapendeza? Amependeza hajapendeza?
Amependeza.
Haswa. Nauliza hivi. Malengo amependeza hajapendeza? Amependeza. Anafaa kuwa Ajebwe mpya eh? Malengo, umesikia jinsi wanakijiji walivyosema kwamba ushapendeza.
Nimesikia mtakatifu wa Pamba.
Ndivyo sasa.
Asante.
Sasa kulingana na desturi za uapisho, huyu ndiye Ajebwe mpya sasa ambaye anaenda kurithi ufalme wa Wanapamba. Huyu alikuwa kiongozi wenu, mkiwa na shida yoyote mnakuja kumuona.
Vyema.
Ana ukarimu kama baba yake. Apendeza kabisa. Sasa wanakijiji, wakati wa kusherehekea kiongozi wenu mpya Malengo.
Sema habari yako, unajua mke wangu anapika.
Unajua kuna mkutano kwa Chief Ajebo.
Kuna mkutano kwa Chifu Ajebu.
Kuna mkutano kwa Chief Ajebo.
Asante sana kijana. Gonga ngoma kidogo.
Haya, saa 8, saa 8, saa 8.
Sana saa 8. Hata nilikuwa ndani saa hii.
Ai, peke, peke, ai, peke, peke, ai, peke, peke, ai.
Asante. Ati pekedu. Haya enda.
Mzee tutaonana.
Mke wangu angepika tu saa hii. Enda enda sawa.
Haya, sawa sawa.
Chai imeiva lakini enda tu. Asante. Kwa chifu. Najua lazima kuna mbuzi huko. Ai.
Kuna nini?
Mzee, habari.
Ndio mzuri.
Jua kuna mkutano kwa Chief Ajebe.
Kuna mkutano saa 4.
Kwa Chief Ajebe saa 4, usichelewe, usichelewe.
Sitachelewa, nitakuja.
Sawa sawa.
Hamna tatizo.
Sawa.
Sawa sawa.
Haya.
Siku hizi kwa mkutano leo itakuwa kali leo. Itakuwa kali huko. Sijui kuna nini? Hata sijui, sielewi. Haya, sawa sawa. Haya, acha niingie kwa nyumba sasa.
Kuna nini?
Kuna mkutano kwa Chief Ajebwe.
Mkutano kwa Chifu Ajebwe.
Kuna mkutano.
Ajibu mwenyewe. Haya. Kuna mkutano leo, si ndio?
Kuna mkutano leo.
Hebu kijana pige ngoma. Nakwambia enzi zangu.
Pekee, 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 pekee,
Ai. Wa.
pekee, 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 Elekea tuone.
Hiyo ngoma imeniingia nakwambia. Naweza legeza kiuno. Kwa enzi zangu za kitambo, kama ningali kijana, nilikuwa nacheza densi kabisa.
Ai mzee, uko tena sasa bado tu unacheza.
Bado ningali na nguvu wewe. Piga hiyo ngoma kidogo.
Ai, pekee, pekee, ai, pekee, pekee, ai,
Peke. Ai, peke. Peke. Sawa sawa. Naja.
Saa 4.
Wacha niharakishe saa 4.
Sawa sawa.
Sawa sawa. Haya.
Hawa wazee wanafanya mpaka mimi nakosa hiki kiti. Watanitambua mimi Obwaka. Mjukuu wangu, kuja, kuja,
Nimekuja babu.
amka mjukuu wangu.
Ndo babu.
Kuna vitu ambavyo haviendi sambamba katika hiki kijiji cha Pamba.
Vitu gani hivyo babu?
Kiti hiki kilikuwa changu mimi Obwaka, lakini kunao wazee ambao wameleta mambo yasiyokuwa ya kawaida, ambao wamefanya mpaka kiti hiki nimekipoteza. Umenielewa mjukuu wangu? Sasa hivi nataka roho zao kuwa katika mikononi mwangu, uhai. Umenielewa? Go!
Mke wangu, niko na uoga kwa sababu kwa hii kijiji cha Pamba wazee ndo wanakufa. Vile nimekaa tu hivi, vile nimesimama hivi.
Usiseme hivyo, usiseme hivyo, hebu tuende kwa shamba.
Hey, mke wangu, niko na uoga sana. Sawa mke wangu, uenda huko ufanye kama unafyeka. Sasa mimi niende nitafuta alafu tuende sawa. Maneno jamani. Mke wangu, nimekako chakula yenye ilibaki jana.
Mihogo hii kutoka haraka haraka.
Ah, ukitoka utaenda na ndizi kwanza tena tupike sawa?
Ah, sawa.
Haya.
Mangu, mangu, mangu nini? Ni nini? Mangu, mangu.
We. Kelele ya nini? Wewe Tingolo, Tingo, unajua mimi nikiwa kijana nilikuja nikagundua mimi ni mji. Class nilikuwa namba 1 wa mwisho. Alafu wewe Tingolo mtoto wangu. Nakupenda mtoto wangu. Pia tulikukuza rafiki yako sikupendi. Fanya ukicheza tu. Lakini angalia kitabu. Unaona nyumba yetu?
Sawa.
Nataka hii nyumba usome ukuje tujenge sawa? Mtoto wangu. Fanya ukicheza. Cheza hiyo vitu. Mamaka ako wapi?
Kwa nyumba kadondoa mboga.
Anadondoa mboga. Bibi yangu.
Sakasa bwanangu. Tutadondoa mboga hapa.
Kwanza nikiangalia tabasamu yako tu. Bibi yangu nilioa bibi dadangu. Kila siku ni mboga tu.
Niambie mume wangu.
Hii shamba niliwagawa, mwezi hata panda matumbo ya mbuzi.
Mangu usijali, usijali.
Hapo nyuma nyuma hapo kando kando. Sawa dada yangu. Alafu bibi yangu, na siku hizi umerembeka na nimezeeka.
Niambie. Mume wangu.
Nimemwambia yeye amerembeka.
Vijana wasije wakaanza kushika mbavu.
Sivyo mume wangu.
Moja ninashangaa. Ni kijiji cha Pamba.
Kitu gani?
Unajua nini?
Hapana mume wangu, ni nini tena inaendelea?
Hapa juzi, hapa juzi Chifu Ajebwe amekufa.
Ai, mume wangu. Hey,
Mzee Pendo amekufa.
ai, mume wangu, hiyo ni nini sasa?
Na hata sijui ni nani. Nakwambia nikifika kwa Chifu Ajebwe lazima nikuwe na huruma.
Hey.
Sasa sijui ni mimi nitakuja kukufa juu ni wazee wanakufa tu.
Usiseme hivyo mume wangu.
Eh, kakangu usiseme hivyo.
Usiseme hivyo mume wangu, tafadhali usiseme hivyo.
Usiseme hivyo.
Na siko tayari kukufa bibi yangu.
Hey,
Hata sisi hatuko tayari kukufa.
Siko tayari.
usiseme hivyo mume wangu. Hey, unahurumisha.
Wewe unaweza kuwa tayari kwa sababu hata una mtoto.
Hey. Hey, mume wangu.
Hujaoleka bado bibi yangu.
Pia.
Sitaki kukuacha, najua vijana watakufuata. Kama niko hai na wanakufuata na nikikufa.
Hey, mume wangu. Mume wangu hautakufa. Ni nini? Hey, Tingo! Tingo ni nini mwanangu?
Tingo!
Tingo!
Tingo, Tingo, watoto watu waje Tingo.
Mwanangu!
Tingo mbona?
Tingo mwanangu! Tingo! Tingo!
Tingo amekuwa sherehe.
Tingo! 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 Bibi yangu! Tingo!
Shemeji tulia.
Tingo! Ay, mwanangu baye. Ay, Tingo! Ay, Tingo! Ay, mwanangu baye. Ay, Tingo! Shemeji, mazuri gani?
Zuhura.
Abe, abe,
Zuhura.
Karibu.
karibu.
Salamu zako.
Njema.
Njoo tuende maji.
Habari zenu?
Ama uendi?
Mmekujia Zuhura?
Mi naenda maji.
Ah,
Sawa.
Sasa tukaendea huku maji.
Sawa.
harakisha.
Shemeji,
Niambie shemeji.
mi naenda maji.
Sawa, kaharakishe.
Nitakuja nikaange hiyo mboga.
Sawa shemeji.
Sawa.
Harakisha.
Eh.
Moja nitakuja kukata na panga.
Hakuna hiyo utafanya.
Nitakuja kukata na panga wewe. Nini nakusumbua?
Hiyo ni laana ya kwenyu huko bana hiyo.
Mimi nakukata.
Ai, hiyo hawezi.
Familia yangu mimi ni ya kishujaa na mimi ndio shujaa katika hiki kijiji cha Pamba nakwambia.
Familia wewe pia uko na familia, unaweza kuwa na familia.
Wewe sije tukaharibiana.
Usilete kifua wako, unagonga gonga kifua yenye haiko.
Napendwa na wasichana kwa taarifa yako.
Hakuna wasichana gani?
Henyo henyo wananilavu.
Unatoka hapa.
Ah, kwa nini mnatustua hivyo?
Hakuna mchezo bwana.
Ah, bwana acha kutustua.
Odipo huyu shoga huyu shoga huyu.
Ah, ah.
Wewe sasa unaanza kufanya kazi, hebu nikuulize wewe ni mwanamke namba ngapi?
Anatoka maji.
Na wewe unatoka wapi wewe?
Nyamaza wewe.
Wewe unatoka
Ilifaa upike jana.
Mimi pale natoka. Mimi nakata kuni, unajua venye nataka
Ilifaa upike jana mara.
Na kuni si za
Hata kuni
kukua wewe.
wasichana.
za mama.
Hakuna.
Nakata kuni za kuuza, nataka nikutengenezee familia.
Yeye anaendea mtu maji ampe pesa zake.
Wewe utakuwa shoga, anza
Kivipi wewe?
Wewe basi hata piga
kufanya kazi za kiwa baba.
Wewe zako ni
hata domo wewe tuende.
Sawa.
hapa.
Hebu niwaulize.
Wewe nyamaza.
Kutafuta kuni za kimama.
Hebu niwaulize.
Unatuuliza nini wewe na wewe?
Nini? Hebu niwaulize. Umesikia nini mzee Jenga alikufa.
Kufa si kitu tu cha kawaida.
Hivi.
Pamba.
Sasa ni kitu cha kawaida bana.
Chifu Atibu alikufa.
Sasa
Sio alikufa kwanza, kama angekufa hatungesakata ile ndombolo tuliyosakata pale.
Wewe
Wewe nakwambia
eti
unatujenga ni ujinga.
Alikufa kifo cha ghafla.
hakuna kitu kibaya kinaweza fanyika hapa katika kijiji cha Pamba na kuna shujaa kama sisi.
hakuna kitu kama hicho.
Wewe.
Kwanza mimi unajua ni kwa nini watu wanawake wote hapa wananitaka?
Hebu acha kujisifu hivyo.
Najisifu nini? Mimi ni Simba.
Unajiona ati wewe mwanaume anaishi na kifua hapa.
Kila mtu lazima akuwe jasiri. Wewe tu ni mimi nimeanza kukufuata, lakini ungekuwa unafanya kazi za kipuuzi kama
We,
Na kuni
hizi.
shuka chini
zenye mnatoka
Kwenda
kwanza.
Kuna hakunaga.
huko. Sasa fanya hivi.
Tutaona.
Tunaenda taratibu. Wacha chochote kitokee, mimi nitakuonyesha mimi ni shujaa na najiamini.
Oh, unaona unajiona uko na kifua kizito wewe.
Acha kuishi maisha ya kike wewe, utakuwa mjinga.
Yo, sio ukaja hapa katika
Sasa hii unaachia nani abebe? Hii kuni si umekuwa nao? Umekuja huko kutoa jasho, hii ni nini?
kuni yangu wewe.
Kuwa wewe. Sasa
Yes. Kwa
vitu za ujinga. Wewe una nini? Wewe ni kitisho
unakaaje?
Wewe, mbona wewe unatuzingua?
nini kinakusumbua?
Haki si mimi. Hebu
Ah, wewe.
Wewe kelele yako jana
tuendeni dadangu si nitafanya vitu zake.
Ukifanya chochote cha
ulifanya hivyo tena
Wewe.
ujinga saizi nakata
leo ni wewe.
Sasa mtanikata
mtu, sikudanganya, nakata mtu.
Unatuzingua hivyo.
basi muniue
Acha michezo zako.
Mimi nakata mtu,
sio mimi.
Ah, hiyo michezo acha.
hamnijui roho ya Simba.
Wewe acha hizo zako nyi tuende.
Nina roho ya Simba, unijui.
Na acha kujisifu.
Haunijui nyinyi.
Acha kujisifu sasa.
Wacha kujisifu wewe.
Sasa fanya hivi wewe.
Angalia si
Odipo, wewe uko na shoka, akikuja huko pita huko mbele.
Nitang'oa eh.
Akipita huko kata mtu. Pita enda huko.
Nitang'oa eh.
Tulikuwa tunatoka kutafuta.
Nini?
Kochembo kakafa, Kochembo kafa huko, Kochembo kafa huko, twende, twende Kochembo kafa huko.
Nini wewe? Mnanisumbua. Kuna nini?
Mwenzangu Kochembo kafa, tutafanyaje Kochembo kafa?
Kuna nini? Amekufa vipi?
Hatujui, hatujui, hatujui. Ah!
Nini?
Wewe.
Nini? Wewe una shida gani?
Jambo.
Una shida gani?
Kafariki. Sawa.
Sasa mnanichanganya.
Mwenzangu Kochemba akafa.
Mnanichanganya. Kochembo, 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 Kochembo.
Kojambo. Kojambo. Kojambo.
Tulia. Tulia. Nini kimetokea? Mara Kochembo, Kochembo, Kochembo. Mniambie.
Tulikuwa tunatoka kutafuta kuni tukakutana kwenye barasa hapo kwa junction. Mwenzetu
Akafa tu chini bovu, akaanza kujishika shingo, tukashindwa ni nini, kila mtu akashika njia yake.
Akaanguka chini.
Tulishindwa ni nini?
Ui! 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 Kaka! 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 Ni nini shemeji?
Kuna nini? Kuna nini?
Shemeji ni nini?
Eh?
Mwenzetu Kochembo. Ni nini?
Dada yangu, nini?
Kochembo.
Kochembo?
Shemeji ni nini?
Kochembo?
Ai.
Amefanya nini?
Tulikuwa mtoni Kochembo.
Eh?
Ako wapi? Ama amefariki.
Amefanya nini? Tulia kwanza, unaongelesha baba yako ama nini?
Ongea, ongea.
Eh?
Amekufa.
Ah!
Shemeji.
Ah!
Ai! Kochembo amekufa.
Kochembo! Ah!
Ai!
Ah!
Ai!
Amekufa nini?
Ni nini?
Ah!
Nini imemuua? Nini kimetokea?
Kochembo!
Nini imemuua?
Ai!
Ai, shemeji.
Kochembo!
Ai, shemeji.
Baba!
Nini imemuua?
Kijiji cha Pamba.
Ai! Shemeji, ni nini imemuua?
Narudi, narudi, narudi.
Ai, ni nini imemuua?
Narudi, lazima chifu ajue hii.
Ai! Ni nini imemuua shemeji?
Narudi. Usiniue! Kai!
Hali si hali. Hali tete. Sakata.
Nini wewe?
Sakata. Chief.
Nini mkuu?
Sakata.
Niambie.
Sakata.
Sakata? Sakata nini?
Sakata kafa. Chief Sakata kafa.
Sakata Kochembo, sakata Kochembo. Nini mbaya?
Sakata kafa. Hii kijiji cha Pamba. Hii kijiji cha Pamba Sakata Sakata kafa.
Sakata kafa? Kwa njia gani?
Hatujui hali mbaya, hali si hali, hali tete, hali haikaliki.
Unamaanisha nini ukisema hali tete?
Hali haikaliki, hali mbaya katika kijiji cha Pamba.
Sakata Kochembo, sakata Kochembo. Ay, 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 ay.
Ndio manake.
Hiyo si ni ishara kuna mkutano? Wasema mbio ya mgambo kwa jebwe.
Kuna maombi.
Oh, haswa ile tatizo la watu kufa kwa hii kijiji, mtakatifu wa Baba anakuja.
Inafanya.
Ah, asante.
Mtakatifu wa Pamba anakuja tu leo.
Kwa maombi eh?
Kwa maombi.
Haya sawa. Na Haya. Sawa, nakuja. Haya, nimalizie shughuli kidogo lakini nakuja mbio. Haya. Sawa sawa. Leo kuna maombi kwa chifu Ajebwe. Najua kijiji cha Pamba leo kitapata. Leo kitapata mwangaza. Sawa sawa. Sasa nimalize naja. Kazi nazo ma. Muko.
Ajebwe. Maombi, maombi. Kuna maombi kwa Chief Ajebwe. Kuna maombi kwa Chief Ajebwe. Kuna maombi kwa Chief Ajebwe. Maombi kwa Chief Ajebwe. Maombi kwa Chief Ajebwe.
Umesikia shemeji?
Huko lazima tutakula mbuzi.
Mbuzi lazima tukule na matumbo.
Lazima shemeji Yesu, unajua tu tutaenda huko. Lazima tuende.
Lazima. Hiyo mbuzi.
Lazima tuende kwa chief aje.
Kuna mkutano wa maombi kwa Chief Ajebwe. Kuna mkutano wa maombi kwa Chief Ajebwe.
Ati nini?
Kuna mkutano wa maombi kwa Chief Ajebwe. Wa maombi. Saa 4 msichelewe. Sawa. Sawa.
Mkutano kwa chifu Ajebwe.
Kuna maombi kwa Chief Ajebwe. Msichelewe saa 4.
Sawa.
Sawa.
Hey, Mzee Baraka.
Sema mzee wangu.
Mwambia siku ni siku ya leo.
Yaani siku si siku.
Tunaenda kuangalia mzee chifu Ajebwe.
Ndio.
Sawa sawa.
Hii kikao itakuwa kikao mzuri sana pia.
Hali tete.
Hali si hali. Yaani hali haikaliki mzee wangu. Hali tete. Hali tete.
Kwambia mara vifo, watu sijui watoto wamefumaniwa, sijui mzee Sakasa ameenda, mzee Pendo ameenda.
Hali si hali. Ndio ndio. Ai. Yaani hii kijiji. Hii kijiji imekaa kijiji si hali, hali si hali. Hali tete.
Naweza kaa wazee.
Asante, asante, asante. Chifu Ajebwe.
Manake mbio la mgabo likipigwa sio kuna jambo haswa.
Manake haswa ndio manake.
Sasa wazee wenzangu wa kijiji cha Pamba, mimi nimewaita hapa ili tuandae mkutano wa maombi.
Ndio Ajebwe,
Jinsi mnavyoelewa, kuna mambo hayaendi sambamba katika hii kijiji.
kweli
Sasa ni wakati tukaandae maombi ambayo yataongozwa na mtakatifu wa Pamba.
kweli kweli,
Hilo ndilo jambo nililowaitia ili tujadili tukiwa na nyinyi kama wazee ambao mnanishinda mambo mengi katika hii kijiji.
haswa.
Haswa.
Yeah.
Mzee Baraka, umeona chifu mwenyewe akiongea kwa taadima, heshima, na pia ni mtu mwenye amekomaa.
Ndio ndio ndio. Ndio manake.
Ana wazo na ameona mbele, ameona kutuliko sisi kama chief wa huu mji, chifu Ajebwe.
Ndio. Ndio ndio. Ndio. Yes.
Hiyo ndio lilikuwa wazo letu, na tungependa kwamba maombi yaweze kuandaliwa na mtakatifu wa Pamba ndiye peke yake tu analo jibu la matatizo ambayo yanatukumba hapa kijiji cha Pamba.
Ndio huyo. Katika hiki kijiji ndio.
Hapo ni kweli. Ndiposa nimewaita nikijua kwamba nikijadili na nyinyi kuhusu hilo swala tutapata tatizo nalo kusumbua.
Ndio.
Ndio ndio ndio.
Saa chifu, umeandaa maombi ni siku gani?
Ni siku inayofuata tu, siku ya kesho.
Oh.
Maombi siku ya kesho.
Maombi hayo siku ya kesho.
Sawa.
Sasa mnaweza kwenda mkajiandaa kuhusu maombi ya kesho.
Asante, asante chifu.
Mzee wangu, ile swala si swala mbaya, ni swala mzuri kabisa
Kabisa. Sasa tunaweza ondoka chifu.
Chifu.
Mnaweza kwenda.
Haya, asante.
Tulianza zako, wacha tuondoke.
Ajibwe.
Ajibwe. Asante chifu.
Nendeni kwa amani.
Asante, asante. Haya, asante.
Haya, asante.
Mzee wangu, Umeona hiyo kikao mzangu?
Nakwambia maombi tu ndio suluhisho la kila kitu kinachofanyika kwa mujibu wa Pamba.
Je, haswa ndio manake hiyo kijiji siku hizi itabadilika.
Ndio hiyo. Sai mama amekuwa tena.
Mjukuu wangu, kunaye mtu ambaye anajiita mtakatifu wa Pamba. Nataka huyo leo hii iwe siku yake ya mwisho. Historia yake katika hiki kijiji cha Pamba nataka iwe mwisho. Sawa mjukuu wangu, nahitaji uzima wake mikononi mwangu. Nenda. Ha, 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 ha. Leo hii ndiyo siku yangu ya kuteka urithi wa baba.
Wewe mbona unapenda kutufuatilia? Sa leo ngoja nitakumaliza leo wewe.
Wewe ndio chanzo cha maafa katika hii kijiji cha Pamba. Leo ni mwisho siku yako. Nimeshamaliza huu mshenzi. Nimeshamaliza leo.
Kulikoni mjukuu wangu ulikoenda? Hapana, lazima nende nikabiliane na huyo mpumbavu mshenzi. Hapana.
Leo siku ya kukasa nipe nguvu.
Mtakatifu wa Pamba.
Asanteni sana. Hamjambo? Hamjambo? Naam. Leo ni siku ya kutakasa wanakijiji wote wa Pamba kutokana na majanga ya maafa ambayo yameweza kutupata. Tumepoteza wapendwa wengi sana, na shetani fulani akatuingilia, mmoja shamaliza, bado mwingine, bado shetani mmoja bado tummalize. Wa kwanza shamaliza na alikuwa mwanamke. Kabla hatujaanza mkutano huu kuwatakasa wanakijiji wote, lazima mfalme wetu ama chifu wetu Ajebwe awe na neno la kusema kabla ya kuanza mkutano huu. Karibu sana chifu.
Wanapamba oye! Wanapamba oye! Nina furaha sana siku ya leo nyinyi kama wanapamba kujumuika katika makao makuu yangu kuhusu kutakasa ya hiki kijiji. Jinsi mnavyomuona huyu ni mtakatifu wa Pamba, na leo yale mambo ambayo tulikuwa tunapitia ambayo si ya kawaida yanaenda kusuluhishwa leo. Ni wakati sasa nikamwachia nafasi yeye akafanye ambayo anampasa. Karibu.
Asante sana chief. Watu wa Pamba eh. Watu wa Pamba eh. Sasa ni wakati wa kuwatakasa. Na kulingana na sheria za utakaso lazima tupige chini magoti.
Ndio hivyo, pigeni magoti.
Ewe Mungu wetu wa Pamba, tunawatakasa watu wa Pamba. Ha? Ha? Wazee, kuna jambo ambalo si la kawaida.
Jambo gani mtakatifu?
Na hisi jambo silikuwa la kawaida hapa.
Gani hilo?
Jambo gani mtakatifu hapa?
Nasema nini tena?
Kuna kitu hapa.
Gani? Kabisa.
Kuna kitu ambacho si kawaida hapa hivi.
Kitu gani mtakatifu wa Pamba? Hebu tueleze.
Kuna kitu cha kawaida.
Hebu tueleze.
Obwaka! Kumbe ni wewe mtoto wa mfalme. Utanitambua leo.
Tulieni, tulieni.
Achepwe.
Tulieni.
Utanitambua leo.
Wewe ni nani katika hii kijiji?
Wewe ndio chanzo cha maafa katika hii kijiji. Na leo nataka kujua kama mwanaume utaniweza.
Huu ufalme ulikuwa wangu mimi.
Leo siku yako imefika.
Wewe
Usiogope. Huyu lazima nimmalize sasa hivi. Nimekumaliza sasa. Unajifanya hapa wewe ndio bingwa. Kufanya maafa katika kijiji. Nishakumaliza. Wale wa Pamba kazi imemalizika.
Ati?
Kazi imemaliza.
Kweli?
Huyo ndiye aliyekuwa chanzo cha maafa katika hii kijiji.
Obwaka, Obwaka.
Obwaka sasa huyo. Wewe sasa.
Mtakatifu, unamaanisha mambo yako sawa?
Ile siku niliwaambia kwamba yai bovu ndio hilo. Mshaliona hapa.
Sasa hakuna tatizo.
Hakuna tatizo, nimeshamaliza lote. Alishalipasua hapa hilo yai.
Nashukuru sana mtakatifu wa Pamba.
Hey.
Nashukuru sana.
Hampasi kuogopa tena. Uhuru.
Mtakatifu.
Mtakatifu. Niko sasa.
Wasema ukweli.
Mko huru sasa hivi. Msiogope. Nishamalizia hapa hapa.
Uko na moyo.
Nishamaliza hapa hapa.
Uko na moyo. Uko na moyo.
Msiogope tafadhali.
No bwaka.
Ni aibu. Msiogope, kazi imeshaisha.
Mambo yako sawa. Asante sana mtakatifu wa Pamba.
Naam.
Nimefurahi sana kurejesha hiki kijiji cha Pamba katika hali ya sawia.
Msiogope. Msiogope, kazi imeisha. Songa. Songa huku. Wengine wasonge hapa, msiogope, kazi imeisha. Jinamizi la maafa tumeshalimaliza. Piga magoti hapo. Usiogope. Usiogope tafadhali mzee, usiogope. Kazi imeisha. Ye Mungu wa Pamba, takaza watu wa Pamba. Wahifadhi salama watu wa Pamba. Ye Mungu wa Pamba, salama watu wa Pamba. Ye Mungu wa Pamba, wazee watu wa Pamba. Sasa tumeshawatakaza wanakijiji. Sasa hivi mko huru, msiwe na shaka. Maafa yote yamekwisha.
Sasa hivi ni wakati wa kuwa huru na muishi maisha ya kawaida. Maisha ya hofu yameisha.
Simba, Simba Production. Simba, Simba Production. Okusanga Simba.